Watu wachache sana ambao waga wanaweza wakaingia kwenye maombi wakamwambia Mungu, ninakushukuru kwa neema yako, asante kwa sababu unanipenda. Ninajua yako mambo mengi sana ambayo nimeweka kwenye malengo yangu, lakini yapo mengi ambayo kuna wanadamu wananikusudia, inawezekana ni mabaya siyajui, au inawezekana mazuri siyajui. Kuna wanadamu au kuna roho zinanikusudia. Inawezekana shetani naye kuna mipango yake ameiweka na sitarajii lini kitatokea. Inawezekana kuna ugonjwa unataka unipate miaka 5 ijayo. Mungu, ninaomba unisaidie. Inawezekana shetani amepanga shambulio la moyo wangu au ugonjwa wa presha miaka 20 ijayo. Inawezekana hao watoto wangu Mungu unanisaidia, wanakuwa wanaendelea vizuri, baada ya miaka 20 kuna vifo vya ghafla vimepangwa kwa ajili yao. Ni watu wachache sana waga wanaingia kwenye maombi ya namna hiyo.
Matendo ya Mungu yapita fahamu. Oh, ni nani?
Tuombe. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku yetu ya 4. Tunalibariki jina lako. Tunaanza neno, tunaenda kujifunza nizamu ya Roho Mtakatifu sasa. Utwae ya Kristo na kutupasha habari. Utufundishe na kutuelekeza kwa rehema yako na pendo lako, kwa damu na kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na unatosha na unastahili. Amen. Wale ambao leo ni mara ya kwanza, naomba niwape muktasari kidogo tulikotoka ili tuweze kufika tunakoelekea, japokuwa sitaweza kusema yote. Kichwa cha somo kinasema, jiandae vizuri ikiwa utakutana na usiyoyatarajia, kwenye mabano mazuri na mabaya. Jiandae vizuri ikiwa utakutana na usiyoyatarajia, kwenye mabano mazuri na mabaya. Ya kwamba kwenye maisha yetu kuna mambo tunaweza tukawa tunakutana nayo ambapo hatukuwahi kuyatarajia hata siku moja. Wakati mwingine tunakutana na vitu, hakuna mtu anayeweka malengo kwamba nifiwe mwaka huu, lakini tunafiwa au tunashushwa cheo, au wakati mwingine tunapandishwa cheo. Yanaweza yakawa mazuri, yanaweza yakawa mabaya. Mithali 13 mstari wa 12, maandiko yanasema, taraja la moyo likikawia kuja, moyo huugua, bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima. Kwa hiyo kama taraja la moyo likikawia kuja, moyo unaugua. Tukajiuliza swali, kama mtu anatarajia kitu na hajakipata, moyo wake unaugua. Je, mtu akipata kitu ambacho hajakitarajia kabisa, moyo wake unakuwaje? Na tumeangalia mifano kadhaa ndani ya Biblia, na tukaangalia mifano hata mingine ya kawaida kwenye maisha yetu, na tukaanza kujifunza namna ya kujiandaa vizuri ikiwa utakutana na usiyoyatarajia. Tukasema maombi ya akiba, tukaangalia yale maombi ya akiba ni ya namna gani. Tukasema unaweza kuweka maombi ya akiba ambayo itakusaidia utakapopata kibali mbele za watu na mbele za Mungu. Tukasema maombi ya kuomba ambayo yatakusaidia utakapopandishwa cheo au utakapopanda katika hali yoyote ya kimaisha. Tukaenda kuangalia jambo la pili, ni uwezo wa kuchunguza mambo kwa undani sana kuliko vile ambavyo unayajua au yanavyojulikana au yanavyofahamika. Unaweza ukayachunguza na kuyachunguza kwa gundua kwamba sio vile ambavyo tumezoea, sio vile ambavyo tunajua. Kuna wakati kuna mambo ambayo yanatokea unahisi ni ya kawaida kabisa kwamba haya ndivyo yalivyo, kila siku waga inakuwa hivi, ndivyo inavyowezekana, ndivyo tulivyozoea, lakini kumbe siku nyingine inakuwa sio hivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Hata nyimbo wakati mwingine tunaimba kwa mazoea, ni wimbo huo huo kila siku naimba. Inawezekana leo Roho Mtakatifu atakafanya kitu cha tofauti kupitia huo wimbo. Ni ibada ile ile ambayo tunafanya kila siku ya meza ya Bwana, ya chakula cha Bwana, lakini leo Mungu anataka afanye kwa namna ya tofauti. Ni ibada ile ile ambayo tumezoea inaendaga hivi na hivi, lakini leo Mungu anataka afanye kitu cha tofauti. Sasa kwa sababu ndani yetu waga hatuchunguzi kwa undani sana mambo, tumepoteza miujiza mingi sana na mara nyingi sana tumepishana na mambo ambayo Mungu alitaka afanye kwenye maisha yetu. Sasa jana tukaangalia baadhi ya maeneo, tukamwangalia mzee Elia namna ambavyo alimiscalculate, alipiga mahesabu vibaya. Adui yake aliyekuwa anamwangalia ni Ahabu pamoja na manabii wa Baali. Na maandiko yanatuambia mvua iliponyesha na Mungu alipojibu kwa moto, aliwaua manabii wa Baali. Lakini kumbe hakujua kwenye lile tatizo lote lile nyuma yake kulikuwa na Yezebeli. Kwa hiyo alikuwa anapambana na maadui ambao ni hewa. Sasa leo nataka twende kuangalia baadhi ya mifano, maeneo kadhaa ya kuyachunguza kwa makini unapokutana na usiyoyatarajia, haijalishi ni mazuri au ni mabaya.
Tuangalie mifano ya maeneo machache, mawili tu yatatusaidia. Eneo la kwanza, unapokutana na usiyo yatarajia kutoka kwa mtu usiyemtarajia. Unapokutana na usiyo yatarajia kutoka kwa mtu usiyemtarajia. Hilo ni eneo la kwanza. Unafanyaje? Labda unakutana na mtu ambaye kwa hali ya kawaida ukimuona ni mzee mstaarabu au kijana msomi amestaarabika. Kijana huyu ameenda shule, kijana anafanya kazi, anauelewa mzuri, mpole. Ghafla katikati unakutana anafanya kitu cha ajabu mpaka unashangaa. Unakuta kijana ameelimika, amesoma, alafu ndo amelewa mpaka anatoa na nguo barabarani. Unashangaa tu. Huyu mzee unamheshimu, ndio mnamtegemea atasaidia vijana, yeye ndo kazi yake kuharibu mabinti na wasichana. Unaangalia huyu kijana ndo mtumishi wa Mungu, at least nikimweka pamoja na vijana wangu na vijana wa kanisa langu na watoto wangu atawasaidia, yeye ndo anaharibu umo umo. Unakutana na kitu ambacho hujakitarajia kabisa kutoka kwa mtu ambaye hukutarajia atafanya kitu kama hicho. Ndio linapozaliwa lile swali, hata wewe. Kwa sababu unaweza ukashangaa kwa mtu ambaye hata hujawahi kumtarajia, ndio kinatoka kitu ambacho pia hujawahi kukitarajia kizuri, lakini unashangaa anaweza akatoa kitu cha namna hii. Ni mazingira ya kawaida kabisa ambayo tunakutana nayo. Kuna watu wengi ambao tuko nao na wanakuzunguka, ni muhimu sana kwenye maisha yako. Ukiwaangalia kwa hali ya kawaida, sio watu wa kuwathamini sana, wala sio watu wa kuwasaidia sana. Ni watu wa kawaida ukiwaona hivi, lakini kumbe nyuma yake wanafanya vitu vikubwa kuliko unavyofikiri. Hawajulikani, hawana hela sana, wala sio maarufu sana, lakini hao ndo maombi ya kanisa zima wanayabeba wao. Wengine ni wajane, wala hawatambuliki sana, hawathaminiki kwa hali ya kawaida, lakini unaweza ukashangaa yeye ndio kila kitu ndani ya kanisa. Ngoja aondoke. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hili ni jambo la msingi sana kulijua. Sasa hebu tuangalie kwa mifano michache. Luka sura ya 17 mstari wa 15 mpaka wa 18. Luka 17 mstari wa 15 mpaka wa 18. Nataka nikuonyeshe mambo machache yatatusaidia. Luka sura ile ya 17 mstari wa 15 mpaka wa 18. Maandiko yanasema, Luka sura ile ya 17 mstari wa 15. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Sasa kuna mambo machache nataka niyaweke sawa, lakini naomba tuanzie mstari wa 11. Kuna kitu nataka nikiseme hapa kitatusaidia sana. Roho Mtakatifu anasisitiza sana ndani yangu. Ukianzia mstari wa 11 ni sawa, inasema ikawa walipokuwa njiani kwenda Galilaya, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Kalili hilo eneo, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti zao wakisema, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipoona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona ya kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akasema, akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wako wapi? Hapo jambo la kwanza, jambo la kwanza katika kitu ambacho watu wengi tunapoteza kwenye maisha yetu tulio nayo ni kuto kumpa Mungu shukurani. Hicho ni kitu ambacho tunapoteza sana, kwa sababu tunategemea mara nyingi sana Mungu atende, alafu mara nyingi huwa tunasahau namna ya kumshukuru. Huyu ndugu alirudi kumpa Mungu utukufu. Lakini jambo lingine ambalo nataka nikufundishe la ajabu sana, hakuna kitu ambacho Mungu anapenda kama mwanadamu kumshukuru. Ngoja nirudie tena, hakuna kitu ambacho Mungu anapenda kama mwanadamu kumshukuru. Sasa huwezi kunielewa vizuri mpaka turudi kwenye Biblia mistari tuliyosoma. Angalia mstari ule wa 17 na wa 18.
17 na 18 maandiko yanasema, Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Hilo swali la kwanza. Wale kenda wa wapi? Hilo swali la pili. Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Hilo swali la tatu. Sasa kwenye maswali hayo utagundua kuna kitu Yesu alikuwa anakiwinda alipokuwa amewaombea wale ndugu, alipokuwa ametaka amewaponya wale ndugu, kuna kitu alikuwa anategemea. Na hatuwezi kukipata hicho kitu alichokuwa anategemea mpaka tumuulize Yesu maswali mawili kabla hatujamjibu maswali matatu. Mungu nisaidie niseme vizuri. Swali la kwanza ambalo tunamuuliza Yesu, kwa nini aliwaulizia wale tisa? Kama hapendi kupewa shukurani, kwa nini aliwaulizia wale tisa? Swali la pili ni muhimu zaidi. Mungu nisaidie niliweke vizuri. Swali la pili ni muhimu zaidi. Kwa nini Yesu aliahirisha safari? Kwa nini Yesu aliahirisha safari? Hebu uliza kwa sauti, sema kwa nini Yesu aliahirisha safari? Sema tena, kwa nini Yesu aliahirisha safari? Utaniuliza nimepata wapi hilo neno? Angalia maandiko yanavyosema. Huyu mwenye ukoma, mstari wa 15, na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake. Mstari wa 11 unatuambia, ikawa alipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Kwa hiyo lile eneo alikuwa anapita njia. Njia alikuwa anaenda Yerusalemu, alipita katikati ya Samaria na Galilaya. Angalia kinachotokea. Kama Yesu alikuwa anapita njia, alafu akawakuta wao wenye ukoma, alafu akawaambia mkajionyeshe kwa makuhani, wakaondoka kwenda mpaka kwa makuhani, njiani wakapona. Huyu jamaa akarudi na kumkuta Yesu pale pale. Maana Yesu aliahirisha safari, alikuwa anawasubiri. Kwa sababu kama Yesu angeendelea na safari na wao wakati wanaenda hivi, maana yake Yesu asingemkuta pale. Na hili jambo ambalo watu wengi sana wanapoteza. Sasa angalia kitu cha ajabu nachotaka nikwambie. Ukienda kutoa shukrani mbele za Mungu, kuna kitu unaongezewa ambacho mara ya kwanza haukuwa nacho. Angalia mstari wa 19. Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Wale tisa wakikutana na huyu mmoja watamwambia tumepona, na yeye atamwambia na mimi nimepona, ila pia nimeokoka. Umenielewa mtu wa Mungu? Hawa tisa wakikutana na huyu wa 10 watamwambia tulienda kwa makuhani tukajionyesha tumepona. Atawaambia na mimi nimepona, lakini pia nimekutana na Yesu ameniambia imani yangu imeniokoa. Kwa hiyo wale tisa wana uponyaji, huyu wa 10 ana uponyaji na wokovu. Hili ni jambo ambalo watu wengi hawalijui. Mbele za Mungu ukienda ukaenda kumshukuru kwa kitu alichokupa, uoga na kuongezea kitu kingine ambacho mara ya kwanza hakuwa nacho. Tena ni raha sana ukimshukuru kwa kitu ambacho hata bado hajakupa. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kitu cha ajabu nitaka kuangalia, angalia swali lingine la Yesu alilouliza. Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Yesu ndani yake kuna kitu kilichokonoa kidogo. Katika wale wenye ukoma kulikuwa na Wayahudi ndani yake, kulikuwa na washikadini ndani yake. Akajua wale Wayahudi ndo watarudi. Alafu ghafla akarudi Msamaria. Umewahi kuwaza? Umewaponya Wayahudi na Wasamaria, alafu Wasamaria ndio wanaonekana hawampendi sana Mungu, alafu anayerudi kutoa shukurani ni Msamaria, sio Myahudi. Umewahi kuwaza? Unategemea huyu ndio atakayenisaidia, alafu unashangaa huyu ulitaka akusaidie hajakusaidia. Kuna mazingira ambayo unakutana na vitu ambavyo hujavitarajia kabisa kutoka kwa watu ambao hukuwatarajia. Yesu alitegemea Wayahudi ndio watarudi, watakuja kutoa shukurani ya kwamba tumepona, tunakushukuru sana, lakini hawakurudi. Jambo lingine la ajabu nataka nikuonyeshe kwenye hiyo mistari. Watu wengi sana huwa wanashindwa kuangalia mambo kwa mtindo wa kumtanguliza Mungu kwanza. Watu wengi huwa wanashindwa kuangalia mambo kwa mtindo wa kumtanguliza Mungu kwanza. Na hii ni ngumu kidogo. Yule mama wa Sarepta amefika pale, Elia akamkuta akamwambia, naomba unipikie nile. Yule mama akasema, yani hapa nimebaki na unga konzi moja tu pamoja na mafuta kidogo, nipike mimi na mwanangu. Angalia sentensi aliyosema, tule tukafe. Sentensi ngumu sana. Nimebakiwa unga konzi moja na mafuta kidogo, nipike na mwanangu, tule tukafe. Angalia sentensi aliyomwambia Elia. Elia akamwambia hivi, nifanyie mimi kwanza. Neno lenye maana hapo ni kwanza.
Nifanyie mimi kwanza, maana yake itaendelea baadaye, ila mimi kwanza. Hasemi nifanyie mimi, anasema nifanyie mimi kwanza. Ninaposema nifanyie mimi kwanza, maana yake kuna ya pili itafuata, ya tatu itafuata, ya nne itafuata. Nifanyie mimi kwanza. Umwaza huyu mama moyoni mwake anawazaje? Anachukua ule unga anatengeneza, anampikia Elia. Moyoni mwake anawazaje? Sio kitu rahisi. Sasa angalia huyu mwenye ukoma wa 10 alichokiwaza. Yesu amwambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Alipofika njiani akatakasika. Akajiuliza, tunaenda kujionyesha kwa makuhani kina Anasi na kina Kayafa. Lakini unajua Yesu ni kuhani milele kwa mfano wa Melkizedeki. Kwa hiyo yeye akaona hawa wengine wanaweza wakapita hawa makuhani, lakini hebu ngoja niende kwa huyu kuhani ambaye ni milele na milele kwa mfano wa Melkizedeki. Kwa hiyo akajua kuhani wa kumwendea kuliko wale makuhani wengine. Nisikilize vizuri, kuna wakati unakuja unaombewa kwenye madhabahu namna hii, unapokea uponyaji, unaombewa kwenye kanisa, unamshirikisha mchungaji maombi, ana tayari anakuombea, unafanikiwa. Ghafla ukipata cheo au ukipata kazi, hela yako ya kwanza unaangalia, naomba nifanye nini hapa kitu kizuri kwa mke wangu au kwa mume wangu. Umemsahau kuna mtu alifanya kazi kwa ajili yako. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu akawatengezea kamtego, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Wale 9 wakawaza makuhani ni wa muhimu, ile wa 10 akaona Yesu ni wa muhimu. Jina la Bwana libarikiwe. Unaruhusu niendelee mbele kidogo, mtu wa Mungu? Angalia kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 30 mpaka wa 34. Luka sura ya 10 mstari wa 30 mpaka wa 34. Luka 10:30-34. Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia katikati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo alipofika pale, alipomwona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia, akamkaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Haya, ngoja tuweke hivi sawa. Umewahi kujiuliza unapata shida alafu wale watu ambao uliwategemea ndo wakusaidie hawakusaidii, wanakuacha kama ulivyo, alafu mtu ambaye ukimtegemea akusaidie ndio anajitokeza kukusaidia? Moyoni mwako unawazaje? Unajisikiaje kwamba nimepata hii shida, nilihisi fulani atanisaidia sana, lakini fulani hajanisaidia wala hajajigusa kabisa, alafu mtu mwingine kabisa. Hebu waza, umedondoka hapo, unaona mpendwa anakuja, akili yako inasema oh, asante, afadhali huyu atanisaidia kidogo, alafu unashangaa yule wala hajakusaidia. Anapita mwingine anasema huyu kidogo, huyu namfahamu, huyu na yeye ananifahamu, atanisaidia. Huyo anapita anaenda zake, hajakusaidia. Ghafla anakuja mtu mwingine anakusaidia. Sasa naomba unisikilize kwa makini hapa, nataka nisaidie kuponya baadhi ya mioyo ya watu. Kuna watu mmepata shida, mmenungunika kwa sababu baadhi ya watu mliotegemea wawasaidie hawajawasaidia. Halafu wakaja watu wengine wakawasaidia, lakini bado wale ambao hawajawasaidia mnawanungunikia. Shida yenu hamjajua kitu kimoja. Sio kila wakati Mungu atatumia njia unazozitaka wewe kukutoa katika shida ulionayo. Narudia tena, sio kila wakati Mungu atatumia njia unayotaka wewe na watu unaowataka wewe akusaidie. Sio kila wakati Mungu atafanya hivyo. Unajua kuna mambo mengi sana Mungu anafanya, lakini kwa sababu hatukai kuchunguza mapenzi yake kwa undani, huwa tunapata shida sana, na kuna wakati tunateseka kweli kweli. Biblia inasema mwanamke mmoja aliyetoka damu muda wa miaka 12 na akaenda kwa waganga na wapi na wapi na wapi, hakuponywa shida yake. Mimi swali ninalojiuliza, tunaweza tukalaumu sana huyu mwanamke amepata shida miaka 12, lakini ni watu wangapi ambao wanamshukuru Mungu kwamba katika miaka ile 12 damu yote inatoka lakini haijawahi kuisha mwilini? Ni watu wangapi? Ni watu wangapi wanaweza wakaona muujiza nyuma ya pazia? Ni watu wangapi? Ni watu wangapi ambao wanaweza kuona? Mtu mmoja alimwambia mwanafunzi mmoja wa Biblia, akamwambia, nyinyi mnasemaga wana wa Israeli walipita kwenye bahari ya Shamu, eti bahari iligawanyika.
Anamwambia ndio. Akamwambia hakuna wewe, ile bahari ina kina kifupi kweli kweli, tena ina matete, kwa hiyo walivuka tu kawaida. Yule mwanafunzi akaondoka kwa huzuni kweli. Alipofika mlangoni anatoka, Roho Mtakatifu akamwambia, ina maana unafikiri umeshindwa kwa hoja? Akamwambia ndio, nimeshindwa. Akamwambia rudi, nitakupa hoja. Akarudi akamwambia samahani, nina hoja. Akamwambia hoja gani? Roho Mtakatifu akaishusha namna hii ndani yake. Akamwambia unaamini kwamba Wamisri walimezwa kwenye ile bahari? Akasema ndio. Akamwambia sasa bahari ile yenye kina kifupi ambao Waisraeli walipita iliwameza Wamisri kwa kina hicho hicho kifupi. Mara nyingi waga tunashindwa kuangalia muujiza nyuma ya pazia. Kuna wakati Mungu anataka kufundishe kwamba wale watu unaowategemea sio kila siku watakusaidia. Nataka nilete watu wengine wa kawaida. Usilalamike kwa sababu wale watu ambao ulikuwa unawategemea wewe hawajakusaidia. Mwambie Mungu kwamba ni wakati gani na ni nani unataka umlete kwa wakati huu anisaidie. Mimi nimepita kwenye hii shule mara nyingi sana. Unaenda kwenye huduma, unategemea nikimpigia fulani na fulani na fulani, hawa kwa kweli watanipa hela. Alafu unapiga simu, unatuma na message, kupokea hawapokei wala message hawajibu. Alafu unashangaa anakuja mtu mwingine kabisa, anaanza kusema nasikia una huduma hivi, mambo yanaendaje? Ana kwa kweli iko hivi na sema usijali, naomba kesho pitia ofisini kwangu tutaongea vizuri. Anakupa hela mtu ambaye hakutegemea kabisa. Sasa ole wako, akili yako ianze kukimbilia kwa wale wengine. Si unajua unaweza ukaanza kuwaza sasa, na yule angenipa, nilikuwa nahitaji milioni 2, huyu kanipa, na yule angenipa sisingekuwa 4. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ana njia zake za kufanya. Usipate shida endapo utakutana na kitu ambacho hujakitarajia kutoka kwa mtu ambaye hukumtarajia. Huyu kuhani sawa hajanisaidia, huyu Mlawi sawa hajanisaidia, lakini si ametokea Msamaria, na yeye ataingiaje kwenye Biblia jamani? Si apatie hapo nafasi ya kuingia kwenye Biblia na yeye ajulikane, awe maarufu. Wewe unafikiri spare tairi lililokaa nyuma ya gari linaombea nini? Linaombea tairi lililopo lolote lipate pacha. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini lengo langu ni kutengeneza uweze kujua kwamba sio kila wakati utapata msaada kutoka kwa mtu ambaye unamtarajia. Na ndio maana macho yako yanatakiwa yamwangalie Mungu kuliko kuangalia wanadamu. Kanisa moja liliwahi kufanya harambee, walikuwa wanahitaji shilingi milioni 400 kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Kwa hiyo wakaalika mgeni rasmi, wakafanya ile harambee, waliifanya kweli kweli. Wakaalika na MC ambaye ni mtaalamu, alijitahidi tahidi kuwatoa watu hela. Walipofikia mwisho kabisa, ahadi pamoja na keshi ni shilingi milioni 200. Kwa bado wanahitaji milioni ngapi? 200 nyingine. Wakati MC anafunga, kijana mmoja akanyosha mkono. Sasa watu wakaanza kumlaumu, ulikuwa wapi muda wote huu? Mchungaji kwa sababu anamfahamu yule kijana, huwa anakuja pale kanisani kuleta fungu la 10, na wakati mwingine kumwambia mchungaji, niombee biashara yangu, nafanya biashara ya magari. Mchungaji akasema mruhusuni tu. Yule kijana aliposimama akasema, mimi nitatoa milioni 400. Kwanza kanisa zima lilinyamaza kimya, hakuna wa kupiga kigelegele, kwa sababu ghafla amekutana na kitu ambacho hawajakitarajia kutoka kwa mtu asiyemtarajia. Wengine mioni wanasema, si ndio wewe ungekuwa mgeni rasmi sasa tungekuwa tumeshaondoka hapa. Japokuwa kuna shule nyingine hapo naweza nikaisema siku nyingine, lakini acha ngoja niseme. Watu wengi sana huwaga wanatoa sadaka kwa mtindo ambao wanakosea. Huwa wanatoa sadaka kulingana na idadi ya watu, lakini sio kulingana na mzigo wa kazi ya Mungu. Naweza nisipate nafasi ya kusema hii. Maeneo mengi tumekosea, inawezekana hata hapa ni moja ya watumishi tuliokosea tukafanya. Hata mimi mwenyewe nimeshawahi kufanya hilo kosa. Una budget ya shilingi 400,000, alafu unaamini na watu 400. Kwa hiyo unawaambiaje? Unajua hapa tukitoa 1,000 moja tutafanikiwa. Kazi ya Mungu hatutoi kulingana na idadi ya watu, tunatoa kulingana na mzigo uliopo. Ngoja nikupe mfano. Daudi wakati anajenga nyumba ya Bwana, angalia alichokisema. Akasema, mimi katika ufalme wangu nimeweka vitu vyote vinavyotosha kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Bwana, lakini pia kwa sababu nina shauku, naenda kuongeza hazina nyingine, natoa, na hazina niliyoweka inatosha. Kama nyinyi kuna mtu atataka kutoa, wale wazee wakasema, aha, unataka utoe peke yako. Na wao wakaenda kutoa kiasi ambacho kinatosha tena kujenga nyumba tena nyingine ya Bwana. Wangeweza kusema inatosha, mfalme ameshatoa, tuishie hapo. Huyu kijana akasema anatoa milioni 400. Asa angalia kilichotokea. Yeye alichokifanya, aliangalia kitu kinachotakiwa, lakini pia kanisa zima wakanyamaza kimya. Kwa nini? Hawakutegemea. Hawakutegemea kabisa kabisa kwamba huyu anaweza akatoa milioni 400 kwa kweli kwa kweli. Na hili ni jambo ambalo watu wengi sana huwaga wanalikosea. Tunawaangalia watu juu juu.
Nawaambiaga siku zote, ndani ya kanisa tunakoabudu au unakofanya kazi, usije ukamdharau mtu. Huwezi kutegemea kuna siku utapata kitu ambacho hukuwahi kutarajia kutoka kwa huyo mtu, wala hukuwahi kutazamia kabisa kabisa. Wewe ukikaa na mtu muangalie kwa makini. Kuna watu tunao ni watu wa muhimu sana tuko nao, lakini kwa sababu hatujawajua tu. Biblia inasema Yesu alikuwa anatembea duniani namna hii, wanafunzi wake wanamwangalia. Yohana anaandika kwenye kitabu cha waraka wa kwanza, lile lililokuwako tangu mwanzo, tuliloliona, tulilolitazama, tukalishika kwa mikono yetu, habari ya neno la uzima. Anajaribu kumwelezea Yesu anavyoweza mwenyewe na kupamba pamba. Ngoja siku alipokutana naye kwenye kitabu cha Ufunuo alizimia. Alipokutana naye kwenye kitabu cha Ufunuo akasema, jamani, nimekutana na mtu sura yake kama jua. Huku duniani alikuwa anacheka cheka naye tu, anaongea ongea naye. Ghafla alipomkuta kwenye eneo lake, hawakutarajia kama atakutana na mtu wa namna ile. Alafu Yesu anasema mimi ni Yesu. Yohana alianguka akazimia hapo hapo. Si unajua umekutana na mtu ambaye hukuwahi kutazamia kwamba ndo yeye. Jina la Bwana libarikiwe. Unaruhusu niseme eneo la pili la kuliangalia kwa makini, si ndio? Eneo la pili, unapokutana na usichokitarajia kwenye mazingira usiyoyatarajia. Umekutana na usichokitarajia kwenye mazingira usiyoyatarajia. Angalia kitabu cha Yohana sura ile ya 7 mstari wa 47 mpaka 52. Yohana sura ya 7 mstari wa 47 mpaka 52. Maandiko matakatifu yanasema, basi Mafarisayo wakawajibu, je, ninyi mmedanganyika? Ni nani katika wakuu amwaminie au katika Mafarisayo? Lakini makutano hao wasiofahamu Torati wamelaaniwa. Akawaambia Nikodemo, nimependa hayo maneno, sikiliza. Akawaambia Nikodemo kwenye mabano, naye ni yule aliyemwendea zamani, maana ni mmoja wao. Mstari wa 51, je, Torati yetu humhukumu mtu kabla ya kumsikia kwanza na kujua atendavyo? Sikiliza jibu la Mafarisayo, mstari wa 52 ndio walikuwa na winda. Wanasema hivi, wakajibu akamwambia, je, wewe nawe umetoka Galilaya? Tafuta ukaone ya kuwa kutoka Galilaya hakutokea nabii. Hiyo sentensi ni ajabu sana. Nikodemo anawaambia hivi, hamwezi kumhukumu Yesu kabla hamjamsikiliza. Wale wazee wakamwambia hivi, kwani na wewe ni mtu wa kutoka Galilaya? Afikiria sentensi aliyosema, nenda katafute kwenye Torati, hakuwahi kutokea nabii Galilaya. Kwa hiyo tunamkataa Yesu sio kwa sababu sio mwana wa Mungu. Tunamkataa Yesu sio kwa sababu sio nabii, ila alikotokea, mazingira aliyotoka hayashawishi kwamba huyu anaweza akawa ni nabii. Mazingira aliyotoka hayashawishi kwamba huyu anaweza akawa rais. Mazingira aliyotoka hayashawishi kwamba huyu anaweza akawa mtumishi wa Mungu. Mazingira yake aliyotoka, ukoo wake na historia yake hayashawishi kwamba huyu anaweza akafanikiwa. Umetokea kwenye mazingira ambayo unakutana na kitu ambacho hukutegemea kabisa kabisa. Mazingira, umetokea wapi? Unasali kanisa gani wewe? Wewe unaitwa nani? Wewe ni kabila gani? Kwenye kabila lenu walishawahi kutokea viongozi? Ni watu wengi sana tumeingia kwenye hiyo shida. Unataja eneo unalotoka, watu wanakukataa kwa sababu tu ya eneo unalotoka. Nyingine, kila mkoa una sifa yake. Mkoa huu una sifa huu, mkoa huu una sifa hii, mkoa huu una sifa hii, eneo hili lina sifa hii, eneo hili lina sifa hii. Na ndio maana moja ya maombi ya kuombea, unapojiombea we mwenyewe, ombea na mikoa yako unayotoka, ombea na eneo lako unalotoka. Futa kumbukumbu mbaya kwenye vichwa vya watu juu ya eneo unalotoka, kwa sababu sio kitu rahisi sana. Unanielewa mtu wa Mungu? Na hili jambo unatakiwa uombee hata watoto wako. Inawezekana unatoka kwenye mazingira duni. Wakitoka kwenye mazingira duni, kuna mahali watakataliwa kwa sababu ya mazingira waliotokea. Haya maombi ombea mpaka mkoa wako. Kila mkoa wa Tanzania ukifuatilia kuna sifa fulani unayo, na watu wa huo mkoa kuna maeneo wanakosa nafasi kwa sababu ya sifa ya huo mkoa. Jina la Bwana libarikiwe. Wengine wanapata nafasi kwa sababu ya huo mkoa. Wanamkataa Yesu kwa sababu ya shida tu ya eneo analotoka. Kwa hiyo Yesu kuanzia siku ile angesema mimi sitokei Galilaya, natokea Yerusalemu. Angesema basi kama unatoka Yerusalemu, wewe ni nabii, hamna shida, wewe ni nabii. Lakini kwa sababu Galilaya ni shida hiyo tu, Galilaya anakotokea ndio watu wanagomea. Sijui kama unaelewa hichi kitu ninachokisema. Unaenda kusoma shule fulani, unasoma hiyo chuo, shule au hicho chuo. Kuna watu wengine wanabebwa kwa sababu ya chuo tu alichosoma, hata kama matokeo yake mabaya, akitaja tu chuo, nimetoka chuo fulani, basi anapewa kazi. Alafu mwanao ana uwezo mzuri, amesoma vizuri kabisa na matokeo yake ni mazuri, lakini kwa sababu ametoka chuo fulani ananyimwa kazi. Fuatilia.
Haya mambo yapo kabisa kabisa, wana wa Mungu, na watu wengi wamepata shida, wengi sana, kwa sababu ya maeneo wanayotoka, kwa sababu ya mazingira. Angalia, nikupeleke mbele kidogo, nikuonyeshe mambo machache. Sasa ikiwa unakutana na kitu usichokitarajia kutoka kwa mtu au mazingira usiyoyatarajia, nini ufanye? Nini ufanye kwenye mazingira kama hayo? Jambo la kwanza na kubwa tutakaloishia leo, angalia roho inayosukuma mtu au mfumo wa mazingira na kusababisha kutoa kinachotoka. Tutaishia hapo. Angalia roho inayosukuma mtu au mazingira na kusababisha kutoka kinachotoka. Ukiona kuna kitu kinatoka mahali kwa mtu ambaye hukumtarajia au kwenye mazingira ambayo hukuyatarajia, moja ya kitu cha kufanya, angalia roho inayosukuma hicho kitu kitoke ndani ya mtu au kwenye hayo mazingira. Huwaga nyuma yake kuna roho inasukuma baadhi ya vitu. Mathayo 16 ni mistari tuliyoizoea, sura ya 13 mpaka mstari wa sura ya 16 mstari wa 13 mpaka 23. Mathayo 16 13 23. Naomba nisome kwa haraka ili tupate muda wa kuomba. Maandiko matakatifu yanasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia na mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, ila Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua akaanza kumkemea akasema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu. Mkato. Shetani, nukta na mkato. Ukikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Sasa nimependa hizo sentensi usome vizuri. Nenda nyuma yangu Petro. Shetani. Ngoja nisome tena. Sikiza anavyosema. Akageuka akamwambia Petro, mkato, nenda nyuma yangu Shetani. Hakusema Petro nenda, akamwambia Petro nenda nyuma yangu Shetani. Akamwambia nenda nyuma yangu Shetani, ukikwazo kwangu. Maana anaongea na watu wawili tofauti. Petro nenda nyuma yangu, Shetani hukikwazo kwangu. Unanielewa mtu wa Mungu? Petro nenda nyuma yangu, Shetani ukikwazo kwangu. Maana yake Petro, sio wewe unayesema hayo maneno, kuna kitu kingine kinasema hayo maneno. Kuna roho fulani imeshika. Na sio watu wengi sana wanatumiaga huo muda kuangalia ni roho gani ambazo zinasukuma. Angalia Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 19 mpaka wa 22. Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 19 mpaka wa 22. Watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia tukusihi mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Akasema, nileteni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawa sawa na neno la Elisha. Angalia, mazingira yalikuwa ni mazuri, ila kitu kilichokuwa kinatoka kwenye mazingira kilikuwa ni kibaya. Mazingira yalikuwa ni mazuri, kitu kinachotoka kwenye mazingira ni kibaya. Narudia tena, mazingira ni mazuri, kitu kinachotoka kwenye mazingira ni kibaya. Na hii inatukuta sana kwenye maisha yetu. Eneo linaweza likawa zuri, ila vitu vinavyotokea kwenye eneo ni vibaya. Ngoja nikupe mfano mzuri utakusaidia. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3, Biblia inatuambiaje? Petro na Yohana walikuwa wakienda kusali kama ilivyo kawaida yao, na kiwete mmoja alikuwa anawekwa na watu kwenye mlango wa kanisa uitwao Mzuri. Nisikize vizuri.
Kwenye mlango wa kanisa uitwao Mzuri, kwenye mlango mzuri kulikuwa na kiwete. Ngoja nirudie tena. Kwenye mlango mzuri kulikuwa na kiwete. Eneo ni zuri, ila kinachopatikana kwenye eneo ni kibaya. Kuna wakati mazingira yanatoa kitu ambacho hukukitegemea kabisa kabisa, na unakuta kuna roho inasukuma nyuma yake, na huwezi kujua nini kinachofanyika. Unaenda kuomba kazi mahali, unafika kuomba kazi kwenye lile eneo, unapata uhakika kabisa kwamba hii kazi lazima nitapata. Kumbe kuna roho inasukuma, na ngoja niingie ndani kidogo nikusaidie, hii itakusaidia uko mbele ya safari. Hujawahi kuona mtoto wako yuko vizuri kabisa maadili nyumbani, akienda shule tu anabadilika? Hujawahi kuona mtoto akiwa shule ni mzima, akirudi nyumbani anaanza kuumwa? Shida sio mtoto, hayo mazingira ya hapo, kuna roho imekaa juu yake inasumbua. Shida sio mtoto, kuna mazingira, hiyo shule aliyoenda kuna roho imekaa juu yake inasumbua. Hujai kuona mtu anaweza akawa mpole? Nimekuta wamama wengi, nimekuta wababa wengi wanawazuia vijana kuingia kwenye vikundi vya vijana, hata kwenye kwaya wanawakataza kuingia. Wanasema ukiingia kwenye kwaya utaharibika. Maana yake sio yeye ni mbovu, ila kwenye ile kwaya kuna roho fulani inakaa inawaharibu watu. Hujai kuona msichana anaingia kwenye kwaya, anaingia vizuri kabisa kabisa, ghafla anabadilika ndani ya kwaya. Shida, msiombee mtu, ombeeni roho inayokaa hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna roho inakuwa imekaa mahali fulani. Kuna roho inaweza ikakufunikiza ukashindwa kujua nini unachokifanya. Na kuna watu wengi sana waga wanafanya vitu kwa sababu ya roho zinazowafuatiliza na kuwasumbua sumbua. Hujawahi kuona msichana umekaa unaomba uolewe, na kweli kabisa unaanza kuona muda wa kuolewa umefika, kila kijana akipita anakukwepa, anakukwepa, anakukwepa. Kumbe katika ulimwengu wa roho kuna roho umeshafunikizwa. Watu badala ya kuona mwanamke wanaona sura ya mbwa. Unaweza ukacheka, watu kweli wamevalishwa sura ambazo sio za kwao rohoni, kwa sababu kuna mazingira unaweza ukajikuta kuna roho imekukalia wewe hujui. Watu wakikuangalia baada ya kuona mtu wanaona unanuka mavi, unapaka na perfume ya kila namna. Kuna kifuniko kimekufunika juu yako, huwezi kujua. Kuna watu wengine katika ulimwengu wa roho mmepakwa masizi, unaonekana ni mweupe kabisa na unajiona umepaka poda umeng'aa, lakini wavulana wakikuangalia hivi wanaona umepaka masizi kabisa. Sasa unachukulia vitu kawaida na unaweza kuona kwa kweli mimi sina bahati, hata hawanioni. Unajaribu kucheza na step ya kila namna kwenye kwaya, wanakupita tu hapo, wanazunguka. Kumbe katika ulimwengu wa roho kuna kitu kingine kabisa wanakiona. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nijaribu kukuelekeza roho zinazotawala baadhi ya maeneo. Ndio maana unakutana na kitu ambacho hujakitegemea kwenye mazingira ambayo hukuyategemea kabisa, kwa mtu ambaye ukimtegemea kabisa. Hujai kuona watu wanabadilishwa sura katika ulimwengu wa roho? Imewahi kunitokea kabisa mwaka 2007 ndio naanza kuhubiri injili yangu ya kwanza kabisa. Nimeenda kwenye shule moja ya seminari, yupo binti mmoja sitasahau, wanafunzi watatu wameshafukuzwa shuleni kwa makosa ambao hawakufanya wao. Tumekaa siku hiyo tunamuombea namna hii, na kijana mmoja ambaye saizi yuko Dar es Salaam anasoma chuo kimoja pale DIT, tunamuombea. Lile pepo likaanza kusema, kumbe linabadilika sura, anaweza akachukua sura ya Mkumbo akaenda kufanya tukio shule, anafukuzwa Mkumbo kabisa. Sasa hivi vitu kwa sababu kwa hali ya kawaida tunajuaga tumezoea tu vya kichawi na vitu vingine, katika ulimwengu wa roho haya mambo yapo kabisa kabisa. Unashangaa huyu mtu mbona anafanya vitu vya namna hii, akili zake zipo kweli kweli kabisa, anaweza akafanya hivi kabisa. Kumbe katika ulimwengu wa roho tayari kuna roho imeshakamata hilo eneo au hayo mazingira. Unashangaa mtu akiwa hapa ni mtakatifu, akienda hapa tayari ameshakuwa mtenda dhambi, akienda nyumbani wewe hujawahi kujua kanisani kuna roho inatawala ya ajabu sana. Mtumishi mmoja alisema hata wavuta sigara kanisani hawaandikiwi no smoking, lakini wakifika wanazima sigara. Kwa nini? Kuna roho inatawala lile eneo ambayo hairuhusu sigara. Jina la Bwana libarikiwe kabisa. Kuna roho zinatawala mahali, vitu vingi tunafanya kutokana na roho zilizopo mahali. Na leo nataka tumwambie Mungu, kama kuna roho zinatutawala, zimetushikilia katika ulimwengu wa roho au mazingira haya ya Nzega, unaanzisha biashara haifanikiwi, kumbe kuna roho fulani imekaa hapo juu hapo. Unakaa unashangaa, unafungua duka, watu wakija wanalipita hilo duka, kumbe wenzako wakiangalia katika ulimwengu wa roho namna hii wanaona ni dampo la matakataka. Wewe umekaa hapo unasubiri na wateja, umeweka na TV yako unaangalia na mziki pale, kumbe wateja wakipita kuna mtu amesharoga hilo eneo, kumbe wanaona eneo la matakataka, dampo. Na unaweza usijue haya mambo yanatokea kabisa. Unasimama mbele, unaimba, unacheza na step namna hii, watu wakikuangalia wanaona kama vile umevaa kinyago usoni, unarukaruka, wapendwa wanakuangalia tu. Nauza na CD, wala sasa huyu kinyago anauzaje CD hapa? Hawaoni chochote. Haya mambo ya watumishi wa Mungu yapo. Kuna roho zinatawala mahali ambao huwezi wewe kujua kabisa kabisa. Unafanya kitu hichi, alafu unashangaa, mbona sikutarajia iwe kama hivi? Yanatokea haya mambo. Lakini kwa sababu watu tuliokoka tunachukulia vitu kirahisi rahisi. Wanaume hatuombei wake zetu kwa mzigo, wanawake hawaombei waume zao kwa mzigo. Kwa hiyo mambo yanaendelea kutokea tu, yanaendelea kutokea tu, kawaida kawaida yanatokea. Unashangaa mtoto wako akiwa nyumbani mzima, akiingia tu shuleni tayari kila wiki unapewa taarifa anaumwa, kila wiki unapewa taarifa anaumwa. Anaumwaje? Mbona akiwa nyumbani mzima? Kwa nini akienda pale tu ndo anaumwa? Kwa nini? Jina la Bwana libarikiwe. Unaanza kunielewa mtu wa Mungu? Haya mambo yanatokea kabisa, na ni wakati sasa hivi inabidi ifike hatua tuyazimishe mazingira yatoe tunachokitaka sisi. Elisha akaenda akayalazimisha mazingira, akasema kuanzia leo hapa hakutakuwa na kuzama pooza kwenye mazingira mazuri namna hii. Na wewe unaingia kwenye ulimwengu wa roho unasema kwenye nyumba yangu mimi hakuna atakayekuwa na feli mitihani, kwenye shule anayosoma mwanangu hakuna atakayekuwa anakuwa wa mwisho. Na yalazimisha mazingira yatoe kile ninachokitaka mimi kwa jina la Yesu. Unaanza kuilazimisha Nzega ianze kuwa mji wa kibiashara. Unaanza kuilazimisha Nzega iwe mji wa kitalii. Unaanza kuilazimisha Nzega ifanye kile kitu ambacho wewe na kanisa linataka. Unailazimisha Nzega watu wote ambao wanapingana na Injili. Nzega ni mji ambao ukoje? Unaanza kuangalia ule mji, unasema mji huu hutaki kuwa namna hii, unatakiwa uwe hivi. Hivi ndivyo ninavyotaka. Mapooza yote yanaondoka. Unaambia Roho Mtakatifu, wewe ni chumvi katika ulimwengu wa roho. Naanza kuimimina kwenye miji, naanza kuimimina kwenye nyumba yangu, naanza kuimimina kwenye kanisa langu. Unaanza kushangaa hilo kanisa linaanza kuchangamka. Kanisa lilikuwa limepoa poa, ghafla watu wanachangamka, sadaka zinaongezeka, kumbe watu walikuwepo hapo, ila mapooza. Na kutumaini tu, ewe mwana wa Mungu, nainamia kwako, niponye ponya wangu, na Mazingira, lakini pia tunaenda kubadilisha watu. Tunabadilisha mazingira na watu, na Mungu atafanya kitu kikubwa sana. Tunaenda kubadilisha mazingira na watu. Sijui nyumbani kwako kuna nini. Mwingine nyumbani kwako hata ukipanda bustani unajitahidi kumwagilia zote, ukiweka mifugo haikubali, na ni nyumbani kwako. Ukitoka nje ya nyumba kwako una amani, ukirudi tu hapo nyumbani tayari amani inatoweka. Mazingira sio mazuri, hayo mazingira sio mazuri, na huna haja ya kuhangaika sana. Unaweza ukaenda kama hamna haja ya kwenda kuchukua chumvi kabisa kama Elia. Ipo Roho Mtakatifu ambaye ni chumvi, anaweza akapita akabadilisha hayo mazingira yote. Wewe kazi yako ni kunyunyiza damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu nyumbani kwangu, damu ya Yesu dukani kwangu, damu ya Yesu ofisini kwangu, damu ya Yesu kwenye shule nasoma mtoto wangu, damu ya Yesu kwenye kanisa ninaloabudu. Wewe unanyunyizia namna hiyo, utashangaa kutakuwepo tena kuzaa mapooza. Utashangaa baba akirudi hapo nyumbani vicheko vinatawala. Utashangaa mkikaa mnapata amani kubwa kweli kweli. Unapata amani. Ni mazingira tu unatakiwa uyabadilishe. Lakini ombea watu unaoweza ukawaombea namna unavyoweza. Naomba tupeane nafasi, tupeane nafasi. Unaweza ukasogea mbali na jirani yako, shika kabisa vitu vyako kama unaweza ukavishika, ili tunapoendelea utakuwa unafanya kwa namna ya mfano. Utakuwa unatembea unanyunyiza damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye mazingira yote mabaya, unanyunyiza, unaangalia pale nyumbani kwako, unanyunyiza, unanyunyiza, unanyunyiza. Ukishanyunyiza namna hiyo, unaamini kabisa kuna kitu kinatokea dukani kwako, kuna kitu kinatokea, au ofisini, au mahali popote pale ambapo Roho Mtakatifu anakushuhudia wewe, unanyunyiza, unasema ndoa yangu haitazaa tena mapooza, biashara yangu haitazaa tena mapooza, huduma yangu haitazaa tena mapooza. Alafu unamwambia Roho Mtakatifu, ninyunyizie na mimi nionekane vile ninavyostahili kuonekana, nionekane vile ninavyostahili kuonekana, watu wasinione tofauti na vile nilivyo au ulivyoniumba. Na itakuwa. Nyosha mikono yako miwili juu namna hiyo, fuatisha na mimi maneno haya. Sema, e Bwana Yesu. Sema kwa sauti, e Bwana Yesu, niko mbele zako. E Bwana, nahitaji msaada wako katika mazingira niliyopo na watu wanaonizunguka. Mazingira niliyopo kuna wakati yanatoa vitu ambavyo sijavitarajia kabisa kabisa. Watu nilionao kuna wakati aidha mimi mwenyewe au wao wanafanya vitu ambavyo sikuvitarajia, na ninajua kuna roho nyuma yake, kuna roho nyuma yake ya kuzaa mapooza, ya kuzaa mapooza, ya kuzaa mapooza. Nami ninakataa leo, ninaomba toba mbele zako. Kama ni mimi mwenyewe nilikosea au ni mazingira yamesababisha, damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Anza kutaja sasa, anza kutaja kwenye maeneo unayotaka. Tembea huku unanyunyizia, tembea huku unanyunyizia, sema nanyunyizia damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye kanisa, damu ya Yesu kwa mke wangu, damu ya Yesu kwa mume wangu. Usipate shida, tembea tembea, we tembea tembea tu kama mfano, tembea tembea kama mfano. Nyunyiza damu ya Yesu, nyunyiza damu ya Yesu kwenye kanisa unaloabudu, kwenye kanisa unaloongoza, kwa mke wako, kwa mume wako, kwenye duka lako, nyunyiza damu ya Yesu. Mwambie Bwana nakataa mapooza, mwambie Bwana kataa magomvi, mwambie Bwana kataa uovu, mwambie Bwana kataa dhambi, mwambie Bwana kataa mambo mbalimbali mabaya. Damu ya Yesu kwa watoto, damu ya Yesu kwa mke, damu ya Yesu kwa mme, damu ya Yesu kwa familia, damu ya Yesu kwa wazazi. Nyunyiza damu ya Yesu, ya damu ya Yesu kwenye uzao wako. Hakuna kuzaa mapooza tena, watoto wako hawatafeli shuleni. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Rapashandoroboko. Damu ya Yesu inatembea sasa, damu ya Yesu inatembea nyumbani kwako, amani inarudi nyumbani kwako, furaha inarudi nyumbani kwako. Oh, kutegemea kuna mambo kuyatarajia. Oh, Bwana anakufanyia mapya tena, anayafanya mapya, mazingira yanabadilika, watu wanabadilika. Ripo ikandarabashata. Endelea kunyunyizia damu ya Yesu. Mwambie nanyunyiza damu ya Yesu. Hiyo ndio chumvi ya Roho Mtakatifu. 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 Riko yanda bashata rapoko sanda rabakora yandorobokori ya makashaya riboko shanda rabasaya mandoroboshata ripoya mandoro Koshanda, tuendelea kutembeza. Bwana, tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye ardhi ya Nzega, kwenye maeneo yote ya Nzega, hakutakuwa na kuzaa mapooza. Oh Bwana, mazingira yote yanayoleta vitu vibaya, mazingira yanayosababisha mambo mabaya, tunakataa kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu peke yake, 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 damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye makanisa tunayoabudu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye biashara zetu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwa wachumba na wake na waume, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwa watoto na vizazi na wazee na vijana, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye ofisi yako, damu ya Yesu mahali popote pale. Rayo koda shanda baba yende bobosa rapaka shanda roboko ramaya, mahali popote pale ulipo, nyunyiza damu ya Yesu. Mazingira unayokaa inawezekana natoa vitu vibaya, au watu wanaokuzunguka wanaongozwa na roho tofauti. Nyunyiza damu ya Yesu, kataa mapooza, weka roho mpya na Bwana atatenda kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Riko shandabaya rapoko shandaraba, inatembea damu ya Yesu. Amani inarudi kwenye ndoa yako, amani inarudi ofisini kwako, amani inarudi nyumbani kwako, tangu sasa, tangu sasa, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Asante Yesu, asante Yesu, kwa jina la Yesu, amen, amen. Tunaweza tukaomba muda mrefu sana na muda wetu umetuishia. Ukirudi nyumbani fanya hayo maombi, usiache kuyafanya.